بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo insha Allahu ta'ala maudhui yetu ambayo tunayoendelea nayo yanayohusiana na uharamu wa pombe na mihadarati kupitia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tumefikia katika kuyathibitisha mambo haya kupitia maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwani katika darsa zilizotangulia tuliuangalia uharamu wa pombe na mihadarati kupitia maneno ya Allah jalla fi ula, lakini leo tunaangalia maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, masala haya watu wanayapuuza sana. Ndiyo maana inafikia mahala leo watoto wa Kiislamu wamebobea katika masala ya kunywa pombe na mihadarati mbalimbali. Leo huwezi kupita nyumba ya Muislamu yoyote isipokuwa ima utapata baba mwenye nyumba au mtoto wa nyumba ile anatumia pombe au anatumia mihadarati. Na hii yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tumeyapuuza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na tumepuuza maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sasa leo nawaomba akili zenu pamoja na masikizi yenu, yani masikio yenu, tuyaangalie maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anazungumzia vipi masala ya pombe na mihadarati. Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qal, imethibiti kwenye hadithi ya Mtume wa Allah rehma na amani zimshukia amesema, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hazini mwenye kuzini wakati anazini na yeye akiwa ni mu'min.
Wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, na wala haibi mwenye kuiba wakati anaiba hali ya kuwa yeye ni mu'min. Wala yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min, na wala hanywi pombe yule mwenye kunywa pombe wakati anakunywa pombe hali ya kuwa ni mu'min. Hii ni hadithi ambayo imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 56, Imamu Bukhari kaipokea kwa nambari 6810. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7706. Hadhihi al-af'alu al-madhmuma, hivi vitendo ambavyo ni vibaya vichafu, fi hadha alhadith, katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tuzilu imanan wala tujibu kufra, haina maana ya kwamba inaondoa imani ya Muislamu moja kwa moja kwamba awajibike awe kafiri. Hapana, hii ni tofauti na yule ambaye kwamba anayefanya shirki kubwa. Yoyote ambaye atafanya shirki kubwa, wakati ule akiifanya ile shirki kubwa, tayari ametoka ndani ya Uislamu, na yale mema yake yote ambayo kwamba aliyoyafanya tayari yamekuwa ni habaa manthura, ni kama vumbi lililotawanywa. Lakini matendo haya matatu niliyoyazungumzia hapa kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na zinaa, kuhusiana na wizi, kuhusiana na pombe, haina maana ya kwamba wakati ule mtu anazini au wakati ule mtu anaiba au wakati ule mtu anakunywa pombe, maana yake huwa moja kwa moja ametoka ndani ya Uislamu kwamba ni kafiri. Hapana, haipo hivyo. Tutaona maulama wanasema nini. Wakad qala ba'dhu alulama, na hakika wamesema baadhi ya wanavyuoni, maanaha, maana ya maneno hayo, ataghlidhu ay atashdid, maana yake ni Mtume sallallahu alayhi wasallam kutilia nguvu na mkazo, liyahaba nnasu lafala allati dhakara alhadithu, ili watu wapate kuyaogopa haya matendo ambayo yametajwa katika hadithi. Annaha tanfi liman wa tujanibu, ya kwamba matendo haya yanaiondoa imani ya Muislamu na kuiweka pembeni. Alladhi nufiya hahuna, kile ambacho kilichokanushwa hapa, laisa biasli liman, siyo imani ya moja kwa moja kwamba Muislamu ametolewa ndani ya Uislamu. Wa innama huwa kamalul iman, hakika si vinginevyo ni kwamba wakati ule mtu anapozini, wakati ule mtu anakunywa pombe, wakati ule mtu anaiba, imani kamili hana, imani yake ni pungufu, kwa sababu mwenye imani kamili hawezi kwenda kuzini, mwenye imani kamili hawezi kuiba, mwenye imani kamili hawezi kwenda klabu ya pombe akakaa na akapiga pombe au hata kuagizia kunywa kwake nyumbani. Sasa wakati ule anapokunywa ile pombe yake, imani yake ni pungufu, haipo kamili. Anapoiba wakati ule, imani yake imepungua, haiko kamili. Na anapozini wakati ule, imani yake haipo kamili, bali imepungua. Tofauti na ushirikina. Ushirikina, shiriki kubwa, ukifanya pale pale moja kwa moja, hauendi kushoto, hauendi kulia, wewe ni kafiri mpaka urudi upige shahada kwa mara nyingine. Tofauti na haya mambo haya.
Wa fi riwayatin ukhra, tukiangalia riwaya nyingine ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Musa al-Ash'ari radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, ba'athani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila al-Yaman, alinituma Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye niende katika mji wa Yemen. Fakultu, nikasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna biha ashribatan, hakika huo mji wa Yemen ambao wanituma kuna vinywaji huko, bimaana kuna watu vinywaji fulani huwa wanavinywa, yuqalu laha, vinaitwa vinywaji hivyo huko Yemen, albitu walmizru, hayo ndiyo majina ya vinywaji hivyo. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wamal bitu walmizru, ni kitu gani albitu na almizru? Anamuuliza nani? Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Qultu, nikasema, Abu Musa anasema nikasema, sharabun yakunu min al-asal, hicho ni kinywaji kinatokamana na zao la asali, kinywaji ambacho kinapatikana Yemen. Tuelewana vizuri eh? Kinakuwa kinatokamana na asali. Walmizru yakunu min ash-sha'ir, lakini almizru ni kinywaji kinatokamana na zao la ngano. Ngano tunaelewa eh? Sasa ile ngano watu wanatengenezea pombe, na vile vile upande wa asali hii tunayokunywa ambayo ni tiba ya kifua pamoja na tumbo na maradhi mengine, kuna watu wanatengenezea pombe. Sasa Abu Musa al-Ash'ari alipoulizwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam aina ya vinywaji hivyo, ndiyo hapa akatoa majibu yake, akasema albitu sharabun yakunu min al-asal, ni kinywaji kinachotokamana na asali. Walmizru yakunu min ash-sha'ir, ni kinywaji kinachotokamana na ngano. Qala, Mtume akasema kullu muskirin haram, kila kinacholewesha ni haramu, iwe kilevi kile kinatokamana na zao la halali. Kama tunavyoona asali ni haramu, ngano ni haramu. Kipindi cha nyuma tumeangalia mahindi, maziwa, watu wanatengenezea nini? Pombe. Kwa hiyo maadamu ni kilevi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia ni haramu. Maneno haya kayapokea Imamu Bukhari kwa nambari 4343, Muslim kayapokea kwa nambari 1733, Sheikh Albani ameyasahihisha fi Sahihi Nasai kwa nambari 5620. Wa fil hadithi al-akhar, katika hadithi nyingine, laana Allahu al-khamra, ameilani Mwenyezi Mungu pombe. Ile pombe watu wanayokunywa Mwenyezi Mungu ameilani. Washaribaha, na mwenye kunywa pombe ile pia naye kalaaniwa. Ukisikia mtu amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake ukhrija min rahmatillah, ametolewa kwenye huruma na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah kakilani kile kilevi. Pili, amemlaani yule ambaye atakuwa anakunywa ile pombe. Wasaqiyaha, na yule mwenye kuwanywisha watu pombe. Hawa wanaingia ni wale wahudumu. Maana watu wanaweza kuambia shekhe, kazi bana, kazi ni ngumu shekhe, mpaka inafikia mahala mtu anakwenda baa, anakwenda kuandikwa kazi ya kuhudumia watu, kuwapa vilevi. Huyu pia naye ana laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mubtaaha, na yule ambaye kwamba mwenye kuinunua ile pombe, wa bai'aha, na mwenye kuiuza ile pombe. Tuelewana vizuri hapo eh?
Wa asiraha, na mwenye kuikamua au kuitengeneza ile pombe. Wajua kule pwani watu wanagema, sijui nikitumia lugha ya kugema kama watu wananielewa, lakini mnazi tunaujua, sio? Sasa ule mnazi ule, kuna jinsi ya kwamba watu wanaitengeneza pombe. Ule mnazi kama ushakwenda pwani, angalia juu, kuna baadhi ya minazi kumefungwa kama vikopo hivi, huwa ni pombe ambayo kwamba inagemwa pale. Mtu anakuja anafunga kama ni jioni, alafu asubuhi anakuja kuchukua ile pombe. Ndio pombe ya mnazi ilivyo, Sheikh. Tumeelewana vizuri? Sasa yule ambaye kwamba anayeitengeneza ile pombe ana laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, wahamilaha, na mwenye kuibeba pia. Wewe ambaye ni dereva, sio? Ukasema ya kwamba mimi nafanya kazi, nimetumwa poti kwa ajili ya kwenda kuchukua mzigo na kupakia kupeleka Sudani, Uganda, lakini mzigo ule ni mzigo wa pombe. Shekhe, inakuwaje hapa? Nafaa kuubeba ule mzigo kupeleka ama vipi? Maana lau mathalan nitaukataa ule mzigo kuupeleka, bosi atasema wewe unachagua kazi, kwa hiyo kuanzia leo hauna kazi. Ya jamaa, lazima tuyakumbuke maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika kumuasi aliye kuumba Allah jalla wa ala. Sio unamkubalia mwanadamu umridhishe wakati unamkasirisha aliyekuumba ambaye ni Allah jalla fi ula, hayo itakuwa ni makosa. Kwa yule ambaye anajua nimebeba mzigo wa pombe huu na upeleka sehemu fulani, ajue ana laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walmahmulata ilayhi, na yule aliyebebewa ule mzigo anayepelekewa pia ana laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi imepokewa na Abu Daud kwa nambari 3674. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2356. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, laana Allahu al-khamra, ameilaani Mwenyezi Mungu pombe, wa laana sharibaha, na amemlani mwenye kunywa pombe, wasaqiyaha, na mwenye kuwanywisha watu. Narudia tena, muhudumu. Wewe kama ni Muislamu wafanya kazi ya baa na ikawa unapelekea watu pombe, tayari moja kwa moja wewe una laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa asiraha wa mu'tasiraha, na yule ambaye mwenye kuitengeneza pombe na yule mwenye kutengenezewa pombe. Maana yawezekana umeajiri mtu kwenye shamba lako na ikawa yule mtu moja kwa moja yeye ndiye mwenye kutengeneza, lakini wewe unayetengenezewa kwenye shamba lako pia una laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bai'aha wa mubta'aha, na yule mwenye kuinunua pombe na mwenye kuuziwa pombe moja kwa moja wana laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe mwenye kuuza pombe na wewe ambaye kwamba mwenye kununua pombe pia una laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wahamilaha, na mwenye kuibeba, walmahmulata ilaihi, na mwenye kubebewa pombe, wa akila thamaniha, na mwenye kula thamani ya pombe pia ana laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye kula thamani ya pombe, wapenzi katika imani, tuelewane Kiswahili, ni yule ambaye kwamba atakuwa anauza ile pombe, kisha ile pesa aliyepata kupitia ile pombe anakwenda anaitumia, ndio thamani ya pombe. Najua kuna maswali nitaulizwa, najua hivyo. Sasa ustadhi, Allah atuepushe shari. Mzazi wangu mimi anauza pombe na sisi sote Tunakula kupitia mauzo ya mzazi wetu kwenye pombe ile. Sasa ile pesa ambayo inayotokamana na ile pombe ina maana moja kwa moja inaingia kwenye thamani ya, inaingia. Si ni thamani ya pombe? Inaingia, Sheikh. Moja kwa moja una laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuelewane hivyo eh? Kwa hiyo sasa kazi kwako. Yule ambaye atakuwa anakula thamani ya pombe basi ajue ana laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rawahu Ibn Majah, utaipata kwa nambari 3380. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5091. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man kana yu'minu billah, yule ambaye atakuwa anamwamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, na kuiamini siku ya mwisho, fala yajlis, asijaribu kukaa, ala maidatin, kwenye meza, yushrabu alaiha alkhamru, inanywiwa meza ile pombe. Umetoka na marafiki zako, sio? Mukaenda mahala fulani, kisha mkakaa, kama ni hoteli, kama ni baa, ukasema ya kwamba mimi nitakunywa soda, lakini hao marafiki zangu wanakunywa nini? Pombe. Meza ni hiyo moja. Moja kwa moja kisheria haufai kukaa kwenye meza hiyo. Kwa sababu gani? Meza ile imefanya nini? Imezungukwa na pombe. Hayo ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii ameisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2360. Wa in lam yakun shariba, anasema hata kama mfano hanywi hiyo pombe, walakin, lakini la budda min an yazula al-insanu, hana budi yule mwanadamu aondoke, anil munkar, kutokamana na sehemu yenye uovu, in lam yastati an yuzilahu, ikiwa hawezi kuuondoa ule munkar. Kama huwezi kukataza ile pombe, ukawaambia jamani, Allah ameikataza pombe, kama huna uwezo huo wa kuikataza ile pombe, ondoka mahala hapo, usikae, nenda zako. Wa hadhihi qaida, na huu ndiyo msingi inda alulama, kwa wanavyuoni. In lam tastati, ikiwa hautoweza, antuzila almunkara, kuuondoa uovu, fazul an, ondoka kwenye uovu huo. Lakini leo inafikia mahala watu tunawasaidia kuufanya ule uovu. Mtu yawezekana hanywi pombe, lakini marafiki zake ndio wenye kunywa pombe. Wakaja mahala pale, bwana vipi shekhe, wajua hili jambo kulifanyia nyumbani inakuwa shida kidogo, si unajua baba kashikashika dini vile. Sasa akikuona na hizi chupa utakorofishwa vibaya sana. Sasa bwana, tunataka kuja kwenye geto lako, kama vijana wanavyosema, tuje kwenye geto lako tupige pombe zetu, tukimaliza hatuna shida, sisi tuondoka twenda zetu. Wewe moja kwa moja umechangia uovu. Madhambi ambayo watayapata wale wenye kunywa pombe, na wewe utayapata madhambi yale yale. Tuelewana vizuri? Kwa sababu hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waman daa ila dalala kana alayhi min alithmi, yule ambaye atawalingania watu kwenye upotevu, huo ni upotevu, yeye atakuwa tu na madhambi. Mfano wa madhambi ya yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuyafanya hayatopungua kutokamana na madhambi yale chochote. Ina maana wote watapata sawa madhambi yale. Lakini pia kuna mtu yawezekana yuko na demu kama vijana wanavyosema, kwao hawezi kumpeleka, sio? Akaenda kwa rafiki, bwana, nimepata leo, kwa hiyo naomba uniachie funguo, nataka kuja kufanya mambo yangu. Wewe mwenye kuacha funguo, moja kwa moja umechangia yale madhambi yafanyike. Yale madhambi ya zinaa yakifanyika ndani ya chumba chako ni the same tu, aliyofanya ule uchafu mle ndani na wewe Madhambi yenu ni sawa sawa, hakupungui chochote. Na haya ni mambo ambayo leo tunayafanya kwa wingi, na mimi nasikitika sana. Kuna baadhi ya wazazi pia wanashuhudia uchafu huu unafanyika, lakini leo wanasema ya kwamba ni atatawuru wa taqaddum, ni maendeleo na kupiga hatua. Mzazi anaona kabisa huyu mtoto wangu ameingia na mwanamume huyu, lakini mzazi yule anaminyiwa, anapewa 1000 ya mogokaa, basi habari imekwisha. Mchezo wafanyika mle ndani, akitoka apewa 2000, mzee utanunua unga, habari imeisha. Subhanallah. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja ni mchunga na kila mmoja atakwenda kuulizwa kwa kile ambacho alichokichunga. Yule mtoto wako yule ni mchunga wako wewe, Allah atakwenda kuuliza kutokamana na yule mwanao. Lakini leo watu wanaliacha hili jambo linakuwa la kawaida. Sawa, leo huo ni chochote. Wanadamu wanasema wewe una mdomo wa kuongea, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kutakuwa na maswali mazito na utakwenda kuyajibu.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.